Kama kawaida tuliwaahidi kwamba kila inaporuka episode ya shindano la East Africa's Got Talent ambayo linaendelea huko Nairobi nchini Kenya, tutakuchambulia. Na safari inakwenda vizuri sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Last time Esco alitukimbia bwana.
Yeah.
Sio alikuwa wapi?
Mambo mengi kidogo Tanga Boy.
Eh? Tanga Boy vipi bwana? Hebu tupe excuse ilikuwaje?
Kidogo unajua mambo kidogo ya kifamilia yaliingiliana.
Mambo ya kifamilia.
Nikamwambia ndugu yangu bwana.
Au wewe ndio una mtoto, ni maana ukimshambulia Chris mara nyingi kwamba mtoto mtoto, kumbe wewe ndio una majukumu.
Amna, mimi sina mtoto ila yeye ndo ana mtoto.
Nadhani ukweli utafahamika soon tu.
Ila na mpango nimsaidie kulea mwanae wa mwisho.
Sawa.
Umsaidieje sasa?
Kulea mwanae wa mwisho.
Ndio yule ambaye alikupigia simu siku ile.
Yule mdogo ambaye anakaa Kimara.
Hawa jamaa bana ni Kulwa na Doto, kwa hiyo usiwasikilize sana. It's good to have you back bwana Esco Donald, karibu sana mwana SNS popote pale ulipo. So siku ya Jumapili ya tarehe 10 na ngapi? 18?
Yeah, 18.
Yes, 18.
Yeah.
Episode ya tatu ya shindano la East Africa Got Talent iliruka na mambo yalikwenda vizuri. Naona graph inapanda, yani kama hizi, kwa maana performance zinazidi kuwa za moto zaidi.
Yeah.
Yeah, true.
Kweli.
Au sio?
Kabisa kuna mabadiliko makubwa sana.
Uliangalia ya last time?
No, sikuangalia hadi mwisho.
Okay.
Lakini baadhi niliona.
Majukumu yalikubana zaidi.
Yeah.
Majukumu ya familia.
Majukumu ya kifamilia.
Yeah.
So kwa tulioangalia episode ya pili, ilikuwa nzuri, graph ilipanda, lakini episode ya tatu naanza kuona kwamba mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi. Na kama ilivyokuwa katika episode ya kwanza, episode ya pili vile vile Tanzania haikufanya vizuri sana, lakini nafurahi kwamba episode ya tatu Tanzania imeweza kushine.
Yeah.
Imeweza kushine sana kwa sababu kwa mara ya kwanza Tanzania imepata Golden Buzzer. Si mchezo.
Kabisa.
Unaona, episode ya kwanza alishinda, alipata ule binti wa Uganda
Kutoka Uganda.
Yeah.
ambaye amekwenda mpaka semi-final. Alafu team Makorokocho kutoka Tanzania wameweza kupata hiyo Golden Buzzer.
Yeah.
Yeah.
Si mchezo. Tuanzie hapo kwanza. Team Makorokocho umewaonaje guys?
Wale kule makorokocho wale.
Kutoka Temeke wale.
Wale jamaa wa kwanza mimi nimependa kabla ya performance yao walivyokuwa wamejipanga backstage, ukiwacheki walivyo, wako na potential, usoni ukiwaangalia wako na furaha na walikuwa wanaamini kabisa wanakwenda kufanya nini. Yaani ukiwaangalia tu walivyo mazingira yao unafahamu kabisa nini ambacho kimewapeleka pale na wanafahamu lengo lao hasa ni nini. So hata the way ambavyo mili yao walikuwa wamepakapaka kama rangi fulani hivi kwenye mwili, huku usoni kuna rangi nyeupe mpaka usoni mwao. So ilikuwa ni maandalizi mazuri kwa muonekano, lakini katika show nzima walivyofanya mwanzo mpaka mwisho tumeangalia wote, walikuwa wengi, lakini ile nguvu ambayo walianza nayo mwanzo mpaka mwisho ilikuwa ni ile ile, na hakuonekana labda kuna mmoja ambaye pengine anapelea au ni dhaifu kuliko wengine. Yaani nguvu yao wote washiriki wale wote ilikuwa ni sawa sawa. So ile ilikuwa ni moja kati ya siri ya ushindi. Nadhani hawa jamaa wana mazoezi ya kutosha, yani si wa jana au juzi. Tuseme mazoezi yao yameanza kitambo sana. So imekuwa ni rahisi kabisa kufanya vizuri katika michuano hii. So mimi naona pia sio kuishia tu finali, kufika mpaka finali kabisa, wakiendelea hivi hivi na nguvu yao, na naamini yeah, inawezekana kabisa, kwa sababu sioni sababu ya kutokushinda.
Unaona wakiweza kushinda.
Kila kigezo cha ushindi wanacho. Ukiwaangalia, unajua siri ya ushindi unaiangalia tu kwa safari ya mtu mwanzoni au hata katikati. So ukiwaangalia timu Makorokocho walivyo safari yao, hakuna sababu kusema pengine huko mbele wanaweza wakashindwa, labda itokee katikati, labda mmoja akaumwa au nini, lakini siamini kama wanaweza pengine, kama wakishinda hatuwezi kushangaa. Kuna kila sababu ya kushinda, uwezo wanao.
Okay.
Lakini pia wasiposhinda sawa, ni mchezo tu, ni michuano au ni mashindano kama ilivyo sehemu nyingine zozote zile, lakini nina imani nao.
Sawa sawa, Chris.
Kwangu mimi ni mapema sana kuzungumza kama wanaweza wakashinda ama vipi, ila naweza kusema kwamba tumepata tayari washindani wengine ambao watakuja kuleta upinzani, kwa sababu unafahamu makundi na watu ambao waliingia mmoja mmoja wengi sana wamepita ni wakali, unajua zile. So tunaamini kwa nilichokiona kwa Makorokocho ni kwamba tayari tumpata wapinzani wengine ambao wana uwezo mkubwa, na nimependa leo wakati na perform pale ulikuwa ukiangalia ni tangia mwanzo mpaka mwisho. Unajua kuna performance zingine unaangalia kuna muda inapoa, kuna muda inachangamka, lakini ukiangalia Dakika ya kwanza, I mean sekunde ya kwanza wameanza kuperform mpaka wanamaliza, unaendelea kupata ile vibe mpaka unashtuka kwa nini imeisha, imeishaje mapema hivyo. So ni wapongeze, na mnakumbuka mimi nimekuwa nikilia sana na Tanzania hapa karibia episode ya kwanza, episode ya pili, nikasema yani hivyo nilikuwa sitaki hata kujipa moyo kwamba tumefanya kidogo, nilisema hamna kabisa. Ila kwa leo kweli Makorokocho amefanya kitu poa. And of course tutaendelea kuongea mbele zaidi kwa sababu leo naamini kama kulikuwa kuna uwezekano wa kutolewa hata Golden Buzzer mbili, tulikuwa tunaweza kuzichukua hizo. Zilikuwa ziko wazi kwa Watanzania, walikuwa wanaweza kuzichukua.
Machozi yamefutwa, eh? Machozi yamefutwa.
Of course, yani, this is East Africa, unaelewa, lakini tunataka kuwe na usawa, like okay, tusione tu Waganda wanafanya vizuri, tunataka tuone Kenya nao wanafanya vizuri, Rwanda, Burundi na Tanzania vile vile.
Yeah.
Mwisho wa siku tupate ile cream ambayo itaenda kushindana na kuitangaza East Africa duniani.
Kwa sababu sisi ni watani, unajua. Sisi na ndugu zetu Kenya watani wa jadi.
Wa Kenya shemeji zetu hao. So unamaanisha kama Golden Buzzer angepewa yule mwingine pia anapiga saxophone kwa mkono, ile ni special talent.
Yeah, yule wa mwisho. Yeah, of course. Kabisa. Na nadhani pale kwa sababu majaji kuna muda kama waliangaliana, na kama ulikuwa unamsikia Gaetano akasema kuna mtu akawa ananiambia nyuma kwamba this is the real talent, unaelewa?
This is talent. Yeah.
So design kama yule alikuwa anaongea nyuma, pengine alikuwa na mawazo kama yangu kwamba yule jamaa alistahili Golden Buzzer kwa kile ambacho amekifanya, na kwa sababu majaji walikuwa shaitoa kwa Makorokocho, basi ikabidi tu waweze tena kusema wanatoa mbili kwa Tanzania, and sijui kama zinaweza kutoka mbili, maana najua ni moja tu. Yeah.
Yeah, so kuongelea Makorokocho pia mimi wana kile ambacho kinaitwa wanakufanya unakuwa kwenye suspense muda wote. Yaani kila act ambao wanaifanya inakufanya utake kuona zaidi nini ambacho atakifanya mbele, na yote ni surprise. Yani huamini, yani kila unakuwa mdomo wazi muda wote. Na ndio maana katika dancers wote ambao wamecheza katika episode ya 3, Makorokocho wametisha, wameonyesha routine ya hatari sana.
Yeah, ametisha sana.
Yeah.
Nikimwongelea anaitwa Godfrey yule ambaye anapiga nini saxophone kwa mkono.
Yeah.
Ile ni talent noma sana. Can you imagine My Heart Will Go On ya Celine Dion anavyoipiga vizuri.
Yeah.
Alafu sasa kukuonesha kwamba anajua katika muziki kuna kitu anaitwa transpose, una transpose, yani unahama key, unaona, yani hiyo ni noma sana.
Ki. Yeah.
Yani kwa msanii ambaye hujui kuimba kutranspose sio kitu rahisi.
Wasanii wengi na washinda hiyo.
Unaona? Kwa hiyo umeona alivyo transpose vizuri na alikuwa anapiga kwa mbwembwe, anapandisha, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo Godfrey naye unamuona yuko emotional sana naye.
True.
Yule jamaa alivyoingia, unajua nilikuwa nina hamu ya kumsikiliza anafanya nini. Yaani sikutegemea ambacho amekifanya. Nikawa najiuliza hili koo lake hili, hili koo lina uwezo kiasi gani, hasa pale alipokuwa anaimba key za juu, alivyokuwa anapanda juu, nilikuwa najiuliza hili koo lake lina nguvu kiasi gani. Lakini pia ile tone, ile sauti, maana nikasema ni kipaji. Ile sauti yani kama kinubi fulani imetoka, yani imetoka toka vipi yani sielewi yani.
Kwa hiyo anapiga mluzi ama anafanyaje?
Anaweka mdomo katikati ya vidole vyake hivi.
Alafu anakuwa apuliza.
Nadhani hiyo mimi nishakuta kuna baadhi ya watu sema hawana uwezo kama yeye, wale wanapiga kama milusi, wanapiga kwa kutumia hichi hapa.
Yani yeah.
Yaani kama vidole hivi vya viwili, kidole gumba na kidole kinachofuata, katikati hapa ndo anaweka mdomo.
Ah, okay.
Kwa hiyo anakuwa anatumia mkono pamoja na mdomo wake kutengeneza hiyo sauti. Yeah.
Okay, I see. That's special talent.
Na kusema ukweli, mimi nimeona talents nyingi sana, watu wanapiga sijui beats za mdomo na nini, lakini huyu jamaa I say ni kitu ambacho sijai kukiona.
Yeah, that's special.
Ni kwa mara ya kwanza nimeweza kukiona kupitia East Africa's Got Talent, na kwa kweli mimi naweza kusema ni miongoni mwa talent ambayo naiona vile vile tena kuleta upinzani mkubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu beat ya mdomo unaweza ukajaribu hata wewe hapo.
Godfrey, he's so talented. Yeah.
Yeah, ni rahisi.
Ikawezekana, lakini ile huwezi kujaribu, yani tukaona umefanya kitu.
Yeah, ile uwezi. So ni special talent.
Yeah, true.
Tanzania vile vile kwanza katika episode ya ama mtu wa kwanza kwanza perform alikuwa ni yule anacheza sarakasi, yule bidada.
Yeah. Yule bidada, yeah.
Talent nyingine ile.
True kabisa.
Unaona jinsi ambavyo alivyokuwa anajinyosha katika ile shuka iliyokuwa imefungwa juu.
Yeah.
Eh?
Yeah, na ndio maana naweza kusema kweli leo Wabongo wameweza kuua sana, yani mauaji yamefanyika sio ya kitoto.
Yeah.
Kwa asilimia kubwa leo tungesema tu pange kwa kufuata mtiririko wa Bongo tumeongoza, wameongoza, and then kuna nadhani kuna Wakenya kidogo na Rwanda, tunaweza kusema hivyo.
Tumetisha sana. Yeah.
Ya hii episode tumetisha. Zile episode zingine zote mbili Uganda walikuwa wanafanya vizuri zaidi.
Yeah, true. Kwa chapa ilale kule. Yeah.
Au sio? Hebu tuongee kuhusu yule rapper ule wa Arusha.
Uganda ametisha sana. Yule bwana yule.
Yule jamaa alipita pitaje yule?
Kuna siku ulisema kwamba wanakuwepo na wakali ila wazinguaji pia wazima wawepo.
Yeah.
Yaani sasa jamaa muonekano wake, unajua mara nyingi wanaozingua hata muonekano wao unakuwa unafahamu kabisa huyu shubwada akishaingia tu, lakini yule alivyoingia hata katika muonekano yani tozi, yani
Yule kwa tozi yule.
Alikuwa anapiga trap nini kama
Hivyo yani kapiga
Yeah, unajua
kina Young Thug.
nini.
nilichokigundua kaja ku rap, kaleta rap ya kisasa, hiyo trap na nini, kaja kufanya ndio kitu ambacho amekifanya pale. Kitu ambacho hakimsurprise mtu yoyote. Na unafahamu muziki wa trap kwa mtu ambaye kama uelewi, ni muziki wa swag.
Yeah.
Sasa kwenye mashindano kama yale ukileta masuala kama yale, unakumbuka yule rapper alio rap kipindi kile nadhani wa Rwanda.
Wa Rwanda yule. Ile inaonyesha special talent.
Ile ilikuwa noma, unaona kabisa mtu power na drop bars na nini, unajua zile.
Maana alikuwa anatumia power. Yeah.
Lakini ukianza kuleta swag na nini, of course tunamleta mwenyewe unaweza kaona unazingua kwa sababu yale ni mashindano na wanataka kitu special.
Sema yule
Anachokifanya kile watu wengi sana wanafanya mtaani. So yeah.
hamna kitu yule.
Yeah. Ndio maana alipigiwa zote nne.
Yule hajafanya hakuna maajabu yote aliyofanya ni.
Yeah.
Tuongee kuhusu nchi zingine. Mi nikianza nimependa talent kadhaa. Kuna mtu amenichekesha sana, ni Joka Uganda. Yule jamaa ambaye amejipaka masizi meupe, unga mweupe mdomoni, usoni na mdomoni akaweka rangi nyekundu kuchora mdomo.
Yeah. Kwenye mdomo, yeah.
Nimependa sana alivyo mwepesi, yani mabega alivyokuwa anafanya, shingo, tumbo linavyojinyonga. Na vile vile tu yuko funny, yani sometime anapokuwa anajifanya kukoa, unajua zile, alafu anaubetua mdomo.
Yeah.
Yeah.
Ile talent ile.
Kabisa wanasema umzaniaye ndiye kumbe siye. Wakati anazungumza kabla ya show yake nikasema huyu shubwada. Nilipomwangalia tu nikasema huyu hamna kitu, lakini kiukweli nilikuwa wrong kidogo kwa sababu jamaa alichokifanya pale anavunja, unajua kuvunja? Yaani viungo vyake hizi joints zipo laini sana. Umeona kiuno pia kwenye magoti huku nini, so jamaa ana kipaji kikubwa sana. Na kuna baadhi ya watu wanaweza kucheza lakini hawawezi kuvunja nini, yani viungo vyao. Ni madensa wa kawaida tu, lakini yule unaona kabisa hicho kipaji anacho, na kiukweli ukiacha tu kuwa na uwezo wa kucheza au kuvunja viungo vyake, lakini pia ni mchekeshaji, anaweza akafanya
Mchekeshaji, yeah.
Yeah, kuna comedian.
mkacheka yani ya na iko vizuri.
Alafu kuna Waganda vile vile, dancers wale ambao kwa wamevaa nyekundu.
Yeah.
Kuna mmoja kama alibinuka hivi kichwa akawa ana slide kwa kichwa kwenda mbele vile.
Yeah.
Unaona? Na nimependa sana routine yao vile walivyokuwa wanacheza wepesi nini.
Yeah, niliona ile.
Wengine ambao wamenifurahisha sana mimi ni waliomalizia malizia mwishoni mwishoni, wale ambao walikuwa wanapiga ngoma,
Yeah.
Yo, tuke Rwanda wale.
zile ngoma wa Rwanda wale kutoka Rwanda. Unaona mpaka Judge Jeff akaenda pale kutaka kutest kilo ngapi ile ngoma, kama mfuko wa simenti ile.
Kuna kitu uliongea nikasema
Kilo 50.
Hivyo mfuko wa simenti ni kilo 20.
Ni kilo 50.
ni kilo
Kilo 50.
Kilo 50?
Kilo 50 mfuko wa
Sio 20.
50, ni kilo 50, kilo 50.
No, kilo 50.
Okay.
Mzito ule.
Noma. Heavy kweli kweli.
Una uzito sana. Ulisema kitu kimoja kwamba huwezi kuona Marekani hivi vitu.
Yeah. Ile ngoma zile za asili and original African test.
Nikasema kweli, yani hivyo.
Na ni kitu kingine ambacho naweza kusema nimekipenda kutoka kwenye episode zote, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nadhani sasa hivi ukiangalia kwa kiasi kikubwa tunapata zile talents, lakini mbali tu kupata talents wanaweza kutumia, wanatuonesha zile culture za Kiafrika. Ndio kitu ambacho nasema hatuwezi kukipata kama ulivyosema, ni Afrika peke yake. Nakumbuka Gaetano akawa anaongea pale kuhusiana na the way sijui ngoma zilivyokuwa zinawasaidia watu zamani na vitu vingine kama hivyo Kiafrika Afrika.
Say message nini.
Tafsiri ya ngoma kwetu na tafsiri gani?
Yeah.
Yeah.
So mbali na kuonesha talents, kuna tamaduni za Kiafrika ambazo zinatumika pale, na of course ukiangalia mwenyewe unaburudika, unajua zile.
Zinaonekana.
Ndio kitu naweza kusema ambacho wameweza kufaulu sana kukionesha baadhi ya watu ambao wameshiriki kwenye hizi episode ya kwanza, ya pili na ya tatu. Of course episode zote zimekuwa zina surprises mbalimbali. Ya kwanza vile vile, ya pili na ya tatu nayo imekuwa ni kubwa, na naweza kusema culture ile ya Kiafrika zaidi ndio hicho kitu ambacho asilimia kubwa katika washiriki wote wanaoingia pale unaweza kukuta nusu kama sio robo tatu wote wanaonesha hizo culture mbali na kuonesha hizo talents zao.
Tunaiona. Yeah.
Tuwape big up pia wale wa Kenya ambao wamekulia katika mazingira magumu, wakawa
Yeah.
Yeah.
wanakusanya vichupa kwa makopo na wakawa wanatengeneza pia kucheza ngoma pia.
Yeah, tumeona pia.
Unaona eh? Wale jamaa ambao walitoka nje wakawa wanaonyesha sarakasi, wale ni wa nchi gani wale?
Wa Kenya.
Wa Kenya wale wametisha.
Kenya, wale wa Kenya. Kenya, Mombasa.
Wale noma sana ise.
Wanatokea Mombasa, Kenya.
Yeah. Ile noma.
Noma sana kwa sababu ukiangalia walichokuwa wanakifanya pale wale ni risk takers kwa sababu ni mambo ya hatari.
Unaona walivyokuwa wanashuka afu wanatulia.
Sasa imagine, yes, kuna muda walienda juu wakawa wamegawanyika, wametengeneza kama yani duara fulani hivi, wamezunguka hivi, yani mgawanyiko wao unaona kabisa like sio mchezo, yani ni vitu ambavyo vinahitaji mazoezi makali sana.
Wana mazoezi wale. Wakawa wanazunguka hivi.
Nakumbuka mpaka Vanessa akawa anauliza pale, pengine kuna maumivu lazima utakuwa unasikia kwenye mapaja kwa kile
Yeah.
Misuli hiyo nini?
misuli baada tu ya ile kuteleza kutoka juu mpaka chini, unaweza kuona bana sio mchezo kwa kweli, wamejitahidi sana, big up sana.
Yeah. Okay, kuna mwanamazingaombwe wa Mombasa yule.
Wanafanya mazoezi.
Alikuwa emotional sana baada ya
Yeah.
Yeah.
ni nani?
Gaetano. No, Koinange.
Aliyempa no ni Jeff, eh?
Koinange.
Lakini nani Gaetano akasema sasa nataka uwepo, nampoteza huyu kwa kukupa wewe yes.
Gaetano akaja kumuomba.
Nimefurahi kuona kwamba sasa hivi kuna talent kama hizo za mazingaombwe.
Yeah.
Nimekuwa nikiziona sana kwenye America's Got Talent,
Yeah.
Mhm.
Britain Got Talent, kuona kwamba kuna hizo talent za mazingaombwe kuonesha. Lakini nimependa ushauri ambao amepewa na Vanessa, kwa sababu alichoonesha leo hakitishi kiivo, na ndio maana Jeff akawa amempa no.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Amemwambia let's see the cards, tuone mazingaombwe kweli tushangae yani.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka wanaona mazingaombwe akina Simon Cowell wanaoneshagwa.
Mhm.
Hatari.
Unashangaa yani mtu anakutajia kitu ambacho ulikuwa unakiwaza na anasema unawaza hiki.
Yeah.
Yeah.
Unaona eh?
Imagine. Yeah.
Mazingaombwe kama hao ndio anaweza yakamfikisha mbali.
Yeah, kweli ana yule jamaa kwanza mimi nilichomuona ni mtu ambaye kwanza anaipenda sana kazi yake na amekuja kwenye mashindano haya akiamini pengine atafika pakubwa zaidi. Ndio maana baada ya kukataliwa alitamani kulia, unaona?
Alilia.
Alilia kabisa, unaona kabisa ni mtu ambaye ana hisia. So amepewa nafasi nyingine ya kuonyesha uwezo wake kwa show zijazo. Kama unavyosema, inabidi aje na kitu ambacho pengine watu wakikiangalia watashangaa, kwa sababu leo amefanya, lakini tumeshazoea kuona sana vile yani vinafanyika sana hata mashuleni, wapi, mazingaombwe yale. So kwa wakati mwingine inabidi kama anakuja sasa aje na uwezo ambao tukiona kabisa hivi tunashangaa kwamba huyu jamaa amefanya kitu.
Labda naweza nikaongeza kitu hapo kwamba yawezekana tangia mashindano yameanza hajaona mtu ambaye amefanya masuala ya miujiza pale.
Ni kweli.
Unajua zile. So hata yeye inawezekana ni mkali, ila leo labda aliamua kufanya.
Inawezekana.
Unajua kuna zile wanasema you just save the best for the last, unajua kwa maana kwamba huoneshi vile vizuri mwanzoni, unategemea vizuri
Yeah.
Ukaishiwa.
ukaonesha mwishoni, sio kaishiwa.
Yeah.
Sasa inawezekana aliingia na mbinu hizo, lakini kwa alichokifanya ile ni riski kubwa sana, kwa sababu kwangu mimi hata mimi sikuona chochote cha kunishtua, ukizingatia sasa hivi masuala haya ya mazingaombo, sio masuala ya miujiza, tunaona mengi sana.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo itakiwa kidogo aingie na kitu ambacho kitawashtua watu. Of course asingeweza kupata hata hiyo no ya Koinange, unajua zile, lakini naweza kusema majaji wamemsaidia kwa kuangalia ama kumpa nafasi ya kipi ambacho pengine anacho atakionyesha zaidi.
Yeah.
Nafikiri hii inatakiwa imfunze zaidi next time, pengine afikirie kuja kuonesha, asianze kuweka sijui kibwana ni kikubwa sana, nitafanya baadaye.
Yeah.
We just do it, mbele itajihangaikia yenyewe, utajua utapata plani zingine za kufanya vitu vingine vikubwa.
Hivyo hivyo. Yeah, kabisa.
Mtu mwingine ambaye amenishangaza mimi ni yule dada yule anajinyonga, yule toto.
Yeah, yule
Anajikunja ka jojo.
I say so mchezo ile.
hana mifupa sijui.
So mchezo ile. Na unajua tushazoea kuona vile vitu Marekani wanafanya sana hivyo, nimeona, nimekuwa surprised though tumekuwa tukiona baadhi ya Waafrika wakifanya kwenye maeneo ambayo sio rasmi, lakini I say she got something extra kwa
Yeah.
Yeah.
alichokifanya pale. Sio vitu vya mchezo, kwa sababu unaona kuna sehemu anajikunja kabisa, kuna sehemu kageuza kichwa nyuma, yani mwili uko mbele kageuza kichwa nyuma, mpaka unaona majaji alikuwa anashtuka ile.
Asiyo ndo hatari. Yeah.
Yeah.
Yaani ni hatari sana ile.
Unajua unaweza kuwa anakufa, anajinyonga mwenyewe, inakuwaje?
Yeah, ile ni hatari.
Lakini unaona kabisa mwili wake uko flexible. Na nilichopenda, imagine kajifunza tu YouTube. Yani alikuwa anaangalia, yes, alikuwa anaangalia tu YouTube watu wanafanyaje na nini, akaweza kujitrain yeye mwenyewe nyumbani na ameweza.
Unaona eh? Yeah.
So unaweza kaona ile ni special talent, kuweza kuangalia kitu ambacho hujafundishwa na wewe ukaweza kukifanya tena zaidi ya vile ambavyo watu pengine tumetegemea ama tunazoea kuona siku zote. So I say she's so talented.
Na
Katisha sana.
Yeah.
bado ni mdogo, kwa hiyo akiendelea vile atakuwa bora zaidi, kwa sababu
Yeah.
Au sio?
umri unamruhusu.
Hatujaona talent za kuimba sana katika episode ya tatu, zaidi tu ya ule mbongo ambaye amezingua.
Yeah.
Mwishoni show inapokuwa inaisha wanatuonesha like kitakachoonekana next episode. Naona kama vile episode ya 4 itakuwa hatari.
Ni noma na
Kuna sehemu Vanessa analia pale.
Yeah.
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 Na naweza kusema kwamba hawa nao waandaaji wa mashindano wamejaribu kupangilia hizi episode, kuchanganya zinavyoenda zile zinakuwa kali zaidi.
Utamu unazidi.
Yani vile visu vinawekwa mwisho.
Nimeligundua hilo.
Vizu kubwa zile kali zinazidi kuwa mbele.
Yeah.
Kwa hiyo wameanza na hizi za kawaida za kawaida, then zitakuja kali. So naamini episode ya 4 vile vile itakuwa ni moto kama wanavyosema, itakuwa ni kali
Kwa mbele huko. Ile ni
Patakuwa noma.
sana.
hatari.
Kuna Sijaona comedian yoyote, lakini nahisi katika show ijayo na nimeona kama kuna sehemu kuna comedian atakuwepo.
Okay.
Yeah, stand up comedian wanafanyaga vizuri sana pia wao kwenye mashindano haya mengine.
Yeah. Kama naona Wakenya
So nasubiria kuona Wakenya watatuvuruga hapo.
wako vizuri sana kwenye masuala.
So mtu yule mwana juzi yule ya kwanza ile muombolezaji yule.
Yeah, sasa unajua yule hakuwa anaongea.
Yeah.
So stand up comedy like mtu awachekeshi kama vile wanaofanya kina Idris, I mean nani, Trevor Noah au sio, talent kama hizo.
Yeah.
I hope katika next episode hiyo itakuwepo.
True.
So kitu gani ambacho kimekufurahisha wewe mwana SNS? Sisi tumesema ya kwetu, tukukaribishe pia wewe kama una yako ya kusema. Kitu gani kimekufurahisha, kitu gani kimekudisappoint? Na wewe ni Mtanzania, Mkenya, Mnyarwanda au Mganda, nchi yako imekuwakilisha ambavyo umetarajia ama vipi? Tupia comment yako na kama mna la kuongeza guys.
Hapana, mi tu cha msingi ni kuwapongeza waandaaji wa mashindano kwa sababu kadri siku zinavyozidi kuenda nadhani wanazidi kuvuta watazamaji wengi.
Yeah, wametisha. Hivi ile episode ya kwanza ishafika milioni 2 nadhani.
Milioni 2 ya inakimbilia point something.
Milioni 2. Watu wanapenda sana.
Yeah.
Hii nyingine nayo ina trendi.
So tunaona jinsi ambavyo tunaangalia watoto nini
Watu wanapenda sana.
Yeah.
wanaenjoy.
Yeah, hivyo inafurahisha, yani haichoshi.
Wametisha. Yeah.
Haichoshi.
Unajua kuna muda mimi nilikuwa naangalia mpaka nahisi kulia.
Ah.
Uliniambia?
Nilikuwa nimekaa, nilikuwa niangalie, nilikuwa nimekaa siongee, lakini yani kuna
Yeah.
Walikuwa emotional.
vitu naviona. Yeah, I was so emotional yani kwa kilichokuwa nakiona pale.
Au sinajua huyo yani amelialia sana.
Yaani machozi yalikuwa yananilenga kabisa kwa nilichokuwa nakiona.
Ah.
Amelizwa sana, kwa hiyo ana uzoefu wa kulia.
Okay.
Acha hebu tulia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye scene za kulia huyu kwenye movie hazimpi shida.
Yuko vizuri, yeah, amepitia pitia sana hizo, amelizwa sana.
Anavuta tu kumbukumbu mbaya.
Acha kuwachorea watu.
I say hatari sana. Karibu mwana SNS pia utupie mtazamo wako kuhusiana na East Africa's Got Talent. Hadi next time, Frederick Bundala niko na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Kwa heri.